Kumbe nipeleka kwa baba cha kiume. Ah, nijibu.
Haya, ikitoka hii ya kwako. Wewe kilichobaki ni kitu gani? Huyu Sanda ndo anaendesha gari. Okay, badilisha ndio shida.
Anatushika shika nani ashike? Nani ashike?
Hata si props tu. Si props tu.
Yaani hapa hapa yule anarudi hivi.
Shika juu.
Eh.
Oya, nendeni kule kule kwenye mti kule kule.
Leo kwenye magari.
Njoo pikipiki, geuza pikipiki.
Nini?
Hebu hiyo taa. Leta kushikia.
Hey! Suma. Njoo. Ni kazi siwezi, endelea kurekodi.
Props iko wapi props?
Nini?
Nishike sikio kuna mengine.
Simama
Hapo uelezee unafanya kitu gani.
Hapo bwana. Tunaitafuta dei. Kwa hiyo ndani tunataka tuone nje. Ili tuone nje ni lazima tuweke kitambaa hiki. Kitambaa nyuma ukiweka taa, ukienda kufungua kule kama kama ukuta kwa mbali. Elewa hapo. Ile kitambaa kikiwa kwa ndani, yani kitambaa kikiwa hapa, kamera ikiwa hapa, taa ikiwa hapa, ukimulika hivi, kamera anakiona kitambaa. Kwa hiyo ni lazima ikae nyuma. Yaani taa ikae nyuma ya kitambaa. Kamera iwe mbele, taa iwe nyuma, kitambaa kiwe kati, unapata hicho kitu.
Haya, waje waone. Usiku kwa mchana.
Vitu Vitu kama kawaida jamani.
By the way, yuko na Paroko.
Hii ndo ya mchana.
Eti ya mchana.
Hii ndo ya mchana.
Okay.
Kwa inabidi ikae huku ili tupate sini za mchana.
Kwa kweli.
Kwa
Wakati mama mwenye nyumba anajaribu kupambana na mbu, kwa sababu nyewe mtaondoka, akimaliza kushuti yeye atalala ndani.
Mnaniachia dirisha wazi, si mnamaanisha nini?
Kisilani chako situletee sisi, na sisi tumechoka vile vile.
Sasa hapa tunapitaje?
Sasa usiharibu jamani. By the way, this is lighting. See, this is lighting. Chevu, itamsilia inaitwaje?
La Behind the Smile.
Behind bwana.
Behind the Smile. Nyuma ya tabasamu.
Mtu wa content. Tupo. Sidhani. Ila sikilizia, una sini unacheza kwako nje usiku. Mbale, naomba uzungumze kidogo kuelekeza ulichokifanya kwamba saizi ni usiku ila tumeitengeneza day.
Ah. Usiku imetengeneza day.
Karibu sana. Mbale, shuka chini hapo uongee.
Nishuke chini. Bwana, tupo kwenye seti. Mtu wa ghafla. Sasa hivi ni usiku unavyoona ukienda nje hapo ni saa 1 sikosei inaenda saa 2, lakini seti yetu ya ndani inataka iwe day. Nilichokifanya siwezi kukuhadisia sababu ndio nimekusomesha. Sawa. Lakini tulichokifanya tumekiweza. Kuna DOP wangu hapa Lomi 12, hatunaga ubaya.
We own it.
Tuko na msanii pia.
Lomi Prince.
Ya, unaweza kaongea chochote.
I'm Lomi Prince. Ah, Lomi Prince. Kumbe.
Tunataka tuoneshe nje. Tunataka tuoneshe nje.
Ah, nje.
Tuchukue.
Twendeni, twende nje. Nje. Upande huu.
Achana wewe. Namwambia huyu direct. Badilisha nguo, sijui mimi.
Huyu ndo aliyonipa kazi.
Ngoja nikamwangalie mambo nitarudi. Jamani, kama na bibi sana.
Hapo. Huku ndo nje tumeweka zetu silk. Hapa tumeacha mwanya, lakini mwanya huu kwa ajili ya kupitisha mwanga. Hii ndio source of light. Mwanga wetu wa ndani wote chanzo ni hiki hapa, kwa sababu tuko day. Tusipoweka hii silki, ina maana tunakuwa na, yani tutaona kiza cha nje. Ili kiza cha nje kisionekane, hii silki inatakiwa iwe kati ya light na kamera. Ina maana hii inabidi iwe kati kati unapata hivi. Ikiwa ndani, ina maana kitambaa unakiona.
Nyuma huko.
Nyuma kama jana. Nyuma kama jana. Wote tuko hivyo hivyo. Kama jana. Mzigo ndio huu hapo. Usiku ndio huu, lakini ukiingia ndani sio hapa.
Msoti. Sijui hata amepotea wapi Msoti. Na huyu bwana anamtafuta DOP. Huyu bwana anamtafuta kamera operator. Kamera operator haonekani. Una chochote cha kusema?
Bwana. Siwezi kuongea chochote kwa sababu ni rafiki wa bosi.
Msoti sijui, labda tumpigie simu. Msoti bwana kaondoka. Msoti! Ile ya shule ile ambao wametoka wana, umesikia? Mwambie hapa unasikia. Kwa hasira. Kwa hasira ameshindwa kujizuia na msogelea na kumshika unamshika huko mwanamke. Yaani ni kumshika kwa hasira kwa sababu atakuwa yuko hapa. Kwa unapotoka hapo unaenda kwa hasira. Kumshika kwako sio sijui kumpapata papata hivi, kumshika hivi. Hivi yani hivi kwa hasira. Umeona ile scene ulipiga kelele siku ile pale? Unatakiwa uwe na reaction ile. Kwa hiyo unatakaje? Sawa? Kwa hiyo tunaenda kwa unapomshika vile kwa hasira yaani unaona ukienda pale unamtikisa, unamuuliza niambie ujauzito ni wa nani? Yuko hapa. Kwa hiyo kwa hofu ndo anasema neno lake.
Prince.
Please. Please. Unaenda kwenye pointi yako. Please. Please yupi? Uko serious? Shanielewa.
Movie inaishia wapi?
Hapa Juma Prince.
Mbale.
Kwa lazima tuweke ile.
Kuna taa nimeona huko imeleta kitu.
Ah, huyu kijana
Chukua ile spray. Ile ya nani?
Kama kuna vimihemko
Zote za gari.
kwa nani kwa Semeni. Hey, what's up, it's me Sanbon Masairo Rio, Mr. Huyu hapa huyu.
Mapanguso. Mr. Mapanguso. Kaka, tunakuingiza kwenye huu mradi. Njoo mpe maelekezo. Tunakuingiza kwenye huu mradi wa behind the scene. Sio songea na msote. Mradi wa behind the scene. Unatakiwa uwe very sensitive. Rekodi kila kitu na kinatakiwa kifike dakika 8, dakika 7 ndio unakata. Sasa ole wako. Mkurugenzi wa behind the scene. Unasemaje?
Hiyo hiyo hiyo.
Unaonekana unacheka ka Sandra.
Tunacheka masana.
Sandra unaitwa.
Sasa ndugu wetu kama
Ima yuko wapi?
Tuko na houseboy girl wetu. House girl anafanya usafi. Mama shughuli. Mama shughuli tunaye na tunatamba naye.
Nimeshamaliza tu tukashuti.
Kwani tulikuwa tunakusubiri wewe? Tuko tayari. Basi tuko tayari.
Gari tayari. Be?
Na Juma Sada wako mnaniambia sijapendeza. Umeona hela niliyotoa? Nimekutumia tu umeanguka fresh. Umeona hii suti niliyonunua? Angalia huko.
Mudi.
Nani kakukosti hizo nguo?
Umeona? Ni gharama. Ngapi hii nimenunua 10,000. Kwa hiyo nimetoa nguo kwa sababu ya kazi yako.
Gari hiyo hapo.
Sasa nikuite uchelewe location. Sababu nini? Unaona?
Sana njoo uone nguo jamani, mtu ka invest.
Nimewekeza. Ile ndio hii kwa hatari kwenye maisha yangu. Leo asante. Sijatumia hela nyingi hapa.
Behind the smile. Nataka behind the scene.
Niweke tu vizuri hapo nimesema.
Nikampe Tina.
Tina! Tina! Warembo kabisa. Warembo kabisa binti zangu wanabaya. Wako hapa. Na binti zangu wazuri. Warembo kabisa, huyu ndio mwanangu
Sasa inapostiwa kwenye nini gani?
Warembo kabisa mabinti zangu.
Kwenye kamera gani? Kwenye channel ya nani?
Juma Sada.
Masada.
Ah, sema chochote sasa.
Hey guys, tunaomba muendelee kutusupport na kutufuatilia kwenye Behind the Smile. Tupo ndo tunajiandaa kwenda location. Ngoja niuze sura na gari ya mada.
Kinyezi mabegani, star alindwe.
Kuisha episode.
Kumtisha mtu yani aamini kwamba labda amejua ni Prince yule. Umetuelewa sasa Msoti?
Drama.
Nimetoa kabisa.
Ana pole.
Sisi hatupewi pole. Ndio.
Ah, unajua kulia director kichwa hadi kinauma.
Mimi nilie sasa hivi hapa.
Hii ndio hiyo
Nakusikiza
Kama hivi connect na simu hapo.
Inaanza pia umekasirika, unalia.
Nini tuiset hiyo.
Unalia.
Hiyo connection.
Ndio maana tulimwambia wewe asikufate. Wewe ana usitoke, hatujamaliza, kuna shoti bado ya gimbo inayozunguka kwenu wote.
Sasa kulia sasa, kuna hiyo shot, hii shot inakuja inachukua wote.
Hii ya yule kwanza kwake peke yake, baadaye ndo atapiga ya kuzunguka.
Inauma.
Oh, nipeni panado.
Umo.
Tiamini kama niko serious kiasi hichi.
Sound?
Kamera, watoto nyamazeni hapo kidogo tunaomba. Amesikia kina Mbale?
Usikiza sana. Usikiza.
Akamsaidia kutoa machozi acha.
Naona nini?
Wewe usitoke kwenye hisia, kaishatoka msanii wetu.
Usitoke hisia. Endelea kuwaza, endelea kuwaza. Waza, umia.
Chevu. Chevu. Naona mpenzi.
Ha?
Naona mpenzi. Umeonewa huruma.
Ah. Angalia mpenzi. Changu.
Sound. Camera. And action.
Ndio umeamua Ana. Hivi unajua mimi nashindwa kuishi maisha yangu kwa sababu yako. Unajua mimi nateseka, napambana kwa sababu yako mdogo wangu usome ili uje ukomboe hii familia. Wewe ndio unanilipa hichi kitu ulichokibeba, si ndio? Ana, nilitarajia wewe utakuja kuinua hii familia ndio uje kuwa kichwa cha familia, lakini wewe ndio unakuwa mwangamizaji wa hii familia. Sasa naomba unisikilize. Kulia kwako hakutoficha uamuzi wangu na hakutobadilisha uamuzi wangu. Ninachohitaji kujua ni nani alokupatia hiyo mimba.
Inama chini, ogopa.
Inamisha kichwa chini, yani lakini endelea kulia, endelea kulia, endelea kulia.
Mwangalie Kwa uoga.
Mwangalie dada.
Ana, naomba unijibu swali langu. Ni nani alokupatia hiyo mimba? Nani? Nijibu swali langu, nani alokupatia hiyo mimba?
Tabasamu ni furaha.